Twakupa wewe Bwana sifa na utukufu, vyote twakupa wewe, sifa zote
Sifa na utukufu twakupa wewe Bwana, sifa na utukufu vyote twakupa wewe Bwana,
zote sifa na utukufu vyote twakupa wewe Bwana, sifa na utukufu wote twakupa wewe, sifa zote,
sifa na utukufu vyote twakupa wewe Bwana, sifa na utukufu vyote twakupa wewe Bwana,
sifa zote,
sifa na utukufu vyote twakupa wewe Bwana, sifa na utukufu vyote twakupa wewe Bwana,
vyote vyote twakupa wewe,
vyote twakupa wewe Bwana, vyote twakupa wewe Bwana, vyote twakupa wewe Bwana, vyote twakupa wewe Bwana,
vyote vyote twakupa wewe,
vyote twakupa wewe Bwana, vyote twakupa wewe Bwana, vyote twakupa wewe Bwana, vyote twakupa wewe Bwana,
vyote twakupa wewe,
vyote twakupa wewe Bwana, vyote twakupa wewe Bwana, vyote twakupa wewe Bwana, vyote twakupa wewe Bwana.
vyote twakupa wewe, Vigelegele kwa Yesu. Vyote twakupa wewe Bwana, vyote twakupa wewe Bwana, vyote twakupa wewe Bwana, vyote twakupa wewe, vyote twakupa wewe,
Vyote twakupa wewe Bwana, vyote twakupa wewe Bwana, vyote twakupa wewe Bwana, vyote twakupa wewe Bwana,
vyote twakupa wewe,
vyote twakupa wewe Bwana, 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 vyote twakupa wewe Bwana.
vyote twakupa wewe, Usifiwe.
Vigelegele hapo kidogo. Wako wapi watu wanaojua kupiga vigelegele? Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu.
Oh, unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu.
Unatosha, unatosha, unatosha mwana wa Mungu. Unatosha, unatosha, unatosha mwana wa Mungu. Unatosha,
Unatosha, unatosha, unatosha mwana wa Mungu. Unatosha, unatosha, unatosha mwana wa Mungu.
Unatosha,
Unatosha, unatosha, unatosha mwana wa Mungu. Unatosha, unatosha, unatosha mwana wa Mungu.
You are able, you are able, you are able, Son of God. You are able, you are able, you are able, Son of God. You are able,
You are able, you are able, you are able, Son of God.
you are able,
You are able, you are able, you are able, Son of God.
Oh, you are able,
You are able, you are able, you are able, Son of God.
you are able,
You are able, you are able, you are able, Son of God.
You are able, you are able, you are able, Son of God. You are able, you are able, you are able, Son of God. You are able,
You are able, you are able, you are able, Son of God.
You are able,
You are able, you are able, you are able, Son of God.
Truly you are able.
You are able, you are able, you are able, Son of God.
There is no one else like You are able,
You are able, you are able, you are able, Son of God.
you are able, Hey, you are able,
You are able, you are able, you are able, Son of God.
you are able,
You are able, you are able, you are able, Son of God.
Vigelegele kwa Bwana. You are mighty, you are mighty, you are mighty, Son of God. Oh, you are mighty, you are mighty.
God.
Oh, you are able.
You are able, you are able, you are able, Son of God.
Son of God. You are able.
You are able, you are able, you are able, Son of God.
Kwa mara ya mwisho. You are able. You are able. You are able. Son of God. You are able. You are able. You are able.
You are able, Son of God. You are able, you are able, you are able, Son of God.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Amen. Basi tamkaribisha Pastor Nicholas. Karibu mchungaji.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati huu naomba praise mrudi na wengine basi weza kukaa kwenye viti vyetu. Na nitaenda kumkaribisha mnenaji ambaye ni wa siku ya leo, na atanena kwa neno kwa ufupi, na baada ya hapo tutaingia kwenye prayer point ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Basi karibu mtumishi wa Mungu Pastor Benjamin.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ni wakati mwingine tena tunapoenda kutafakari neno la Mungu kwa ajili ya kukaribisha maombi ya siku ya leo. Basi tusimame juu tumuombe Mungu kwanza kabla ya kusoma neno la Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru Bwana Yesu kwa neema yako uliyotupatia siku ya leo. Ninalitukuza jina lako Bwana Yesu. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu muweza wa yote. Tunakutukuza Bwana Yesu siku ya leo. Pokea sifa na utukufu Bwana Yesu, kwa maana unaweza yote, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana Yesu ufungue mioyo Kristo, ninaomba na kushukuru. Amina. Tufungue Biblia yetu katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 mstari ule wa kwanza hadi mstari wa 6. Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Karibu Pastor Nico uweze kusoma neno hili.
Kutoka sura 20 mstari wa kwanza. Neno Mungu linasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia. Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Amina. Amina. Tuweze kukaa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tunaona hapa kwenye kitabu hiki cha Kutoka sura ile ya 20, Biblia inaelezea kwa namna ambavyo Mungu anaweza kupatiliza maovu ya wana, maovu ya baba kwa wana. Huu mstari ule wa sita, wa tano, kuanzia wa tano anasema, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, Nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Amina. Hapa watu wa Mungu, maombi ya siku ya leo tutaenda kuomba kwa ajili ya uzao, tutaomba pia kwa ajili ya ndugu zetu. Kwa hiyo hapa tunaona Mungu anasema ya kwamba anapatiliza wana maovu ya baba zao. Kuna mambo ambayo yanatokea katika familia, yanatokea katika ukoo kwa sababu ya maovu walioyafanya wazee wetu. Yale maovu yalipofanyika, walifanya matambiko, wakatoa kafara. Sasa zile kafara na yale matambiko huwa yanasafiri mpaka kizazi cha tatu na cha nne. Sasa tunaona ya kwamba mtu baada ya kuwa ameokoka inabidi ajitenge na haya manuizo ambayo yalifanywa na mababu, lazima kujitenga nayo. Na siku ya leo tutakapoenda kwenye toba, lazima tutatubu pia kwa ajili ya ndugu zetu. Tutawatenga na hizi roho ambazo zinafuatilia kutoka kwa babu, kutoka kwa bibi. Roho hizi ndizo zinazowafanya watu waendelee kukaa katika dhambi. Ndizo roho ambazo zimeshikilia nafsi za watu, zinawazuia wasiende mbele, kwa sababu dhambi kawaida inamrudisha mtu nyuma. Mtu anapotaka kwenda mbele katika wokovu, zile roho za mizimu ya ukoo zinasimama, zinaanza kuleta mashtaka kwenye ulimwengu wa roho. Zinaanza kusema, tazama babu yake alikuwa anatambika na huyu bado amejiungamanisha naye. Kwa hiyo zinapoleta yale mashtaka, mtu anakuwa hana cha kujitetea. Kwa hiyo siku ya leo itabidi sisi ambao Mungu ametupatia mafunuo haya tuweze kusimama kwa ajili ya kuwatetea ndugu zetu, tuweze kusimama kwa ajili ya kuwatetea watoto wetu ambao hawajamjua Mungu, ndugu zetu ambao hawajamjua Mungu, shangazi zetu ambao hawajamjua Mungu, kaka zetu ambao hawajamjua Mungu, tuweze kuwaombea rehema siku ya leo ili Mungu aweze kuwasamehe. Na kama kuna maovu ambayo yalipatilizwa juu yao kwa sababu ya babu zao, maovu hayo siku ya leo yataenda kuzuiliwa kupitia maombi ya toba tutakayoyafanya siku ya leo. Amina, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue kwenye kitabu kile cha Ezekieli sura ile ya 16 mstari ule wa kwanza. Ezekieli sura ile ya 16 na mstari ule wa kwanza, nitasoma neno la Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, uujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia. Lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. Nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako. Nilikuambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Nalikufanya kuwa maelfu elfu kama mimea ya mashamba, ukaongezeka na kuzidi na kuwa mkubwa, ukapata kuwa na uzuri mno, ukapata kuwa na uzuri mno. Matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi, huna nguo. Basi nilipopita karibu nawe nikakutazama, tazama, wakati huo ulikuwa wakati wa upendo. Nikatandika upindo wa vazi langu juu yako, nikakufunika uchi wako. Naam, nalikuapia nikafanya agano nawe Asema Bwana Mungu, asema Bwana Mungu, ukawa wangu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona Nabii Ezekieli anaambiwa aweze kuzungumza kwa habari ya dhambi ya Yerusalemu. Yerusalemu, kabla wana wa Israeli hawajatoka Misri kurudi katika nchi yao ya ahadi, tunaona ile nchi kuna makabila yaliyokuwa yanakaa pale, ambapo hapa ametaja tu watu wawili, lakini alikuwa ni mengi sana. Hapa ametaja Mkanani na ametaja Mwamori na ametaja Mhiti, watu watatu hapo, makabila matatu. Sasa tunaona hapa anaelezea asili ya kuzaliwa kwa huyu Yerusalemu. Anasema asili yako ya kuzaliwa kwako kwamba asili yako ya kuzaliwa kwako na mama yako alikuwa ni Mhiti. Tunaona lile kabila la Wahiti ndilo ambalo walikuwa wanakaa pale kabla wana wa Israeli hawajaenda kukaa katika hii nchi. Lakini tunaona anasema kwamba baba yake alikuwa ni Mwamori. Mwamori alikuwa baba yako. Sasa tunaona hawa watu wawili, Mwamori pamoja na Mhiti, ndio ambao walikuwa wanaishi pale katika Yerusalemu. Lakini pia kulikuwepo na makabila mengine, lakini haya yametajwa yakiwa kama mfano ili kutufundisha kitu. Sasa tunaona hawa wana wa Israeli walivyoingia katika hili taifa la Israeli, ambapo pia makao yake makuu ilikuwa ni Yerusalemu. Walivyoingia pale walianza kujichanganya na hawa wa Amori, wakajichanganya na hawa wa Kanani, wakajichanganya na hawa Wahiti. Ukiendelea kuteremka huku chini, nasema kwamba katika habari za kuzaliwa kwako kitovu chako hakikukatwa. Hii ndiyo pointi ambayo nilikuwa nataka tuiangalie. Ni kwamba mtu anapozaliwa katika ulimwengu wa mwili lazima kitovu chake na kitovu cha mama yake vitenganishwe. Sasa hapa katika ulimwengu wa roho tunaona kwamba mtu anapozaliwa katika ulimwengu wa roho anaweza akaambatanishwa na mizimu, na ile damu inayotokea katika ukoo ikamwathiri huyu mtu kama kitovu chake hakijakatwa kwenye ulimwengu wa roho. Sasa siku ya leo tutakapoingia katika maombi ya kuombea ndugu zetu, lazima tuliangalie hili kwamba kinachosababisha watu hawa wanatoka katika dhambi ni nini? Ni kwamba hawajatenganishwa bado na zile kawaida za babu zao, hawajatenganishwa bado na zile kawaida za mizimu. Ndiyo maana ile damu ya mabaya inaendelea kutiririka kutoka kwa babu zao mpaka kuja ndani yao. Kwa hiyo siku ya leo itabidi tuombe toba kwa ajili yao. Hii toba itaenda kutenganisha, itawatenganisha ili kile kitovu kiweze kukatwa, ili yale manuizo yanayotoka kwa babu zao yasiweze kuingia ndani yao tena. Kwa hiyo toba ya siku ya leo itabidi uombe kwa kumaanisha, uombe kutoka ndani ya moyo wako, uombe kwa kuugua kabisa, ukiwa unajua kwamba Mungu atayasikia maombi yako. Na ikiwa kuna ndugu yako ambaye kitovu chake hakijakatwa kwa ulimwengu wa roho, utasimama kama kuhani wa zamu kwa ajili ya kumtetea ndugu yako. Amina, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hapa madhara makubwa sana wanaoyapata watu ni pale ambapo mtu anakuwa hajaokoka na bado anatumikia ile na ile mizimu ambayo ilitumikiwa na babu zake. Kwa hiyo hii ni athari kubwa sana kwa watu ambao hawajaokoka. Lakini pia hata wale ambao hawajajitenga na zile kawaida za kimizimu, bado hizi roho zitawafuatilia. Kwa hiyo ile asili ya kuzaliwa ya ndugu zetu itabidi ya leo twende mbele za Mungu tuombe toba ili ile asili iliyoambatana iweze kuondolewa. Amina, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa 13. Hesabu sura ya 14 mstari wa 13. Amina, nitasoma katika jina la Yesu. Basi Musa akamwambia Bwana, ndipo Wamisri watasikia habari hiyo, kwa kuwa wewe Uliwaleta watu hawa kwa uweza wako kutoka kati yao. Kisha watawaambia wenyeji wa nchi hii, wamesikia wao ya kuwa wewe Bwana u kati ya watu hawa, maana wewe Bwana waonekana uso wako, waonekana uso kwa uso, na wingu lako lasimama juu yao. Kisha wewe watangulie mbele yao katika nguzo ya wingu mchana na katika nguzo ya moto usiku. Basi kama wewe ukiwaua watu hawa mfano wa mtu mmoja, ndipo mataifa waliosikia habari ya sifa zako watakaponena na kusema, ni kwa sababu yeye Bwana hakuweza kuwaleta watu hao kuwatia katika nchi aliyowaapia. Kwa ajili ya hayo amewaua nyikani. Basi sasa nakusihi sana, uweza wa Bwana wangu uwe mkuu kama ulivyonena uliposema, Bwana ni mpole, Bwana ni mpole, Bwana ni mpole, hasira, Bwana ni mpole na mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa, naye hatamfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote, mwenye kuwapatiliza wana maovu ya baba zao katika kizazi cha tatu na cha nne. Na kusihi usamehe uovu wa watu hawa kama ukuu wa rehema yako ulivyo, kama ulivyowasamehe watu hawa tangu huko Misri hata hivi sasa. Bwana akasema, mimi nitawasamehe kama neno lako lilivyokuwa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa wana wa Israeli wamemkosa Mungu, wamechonga sanamu, wakaanza kuiabudu ile sanamu. Mungu akakasirika, akasema nitawaangamiza wana wa Israeli wote. Na aliposema hivyo, Musa akaomba rehema mbele za Bwana, akamwambia kwamba nitawasamehe watu hawa. Akasema ya kwamba nitawasamehe watu hawa kwa sababu umewaombea rehema. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kuna kuwepo na nguvu katika mtumishi wa Mungu anaposimama kuombea kizazi chake, au anaposimama kuwaombea watu wake, au anaposimama kuombea ndugu zake. Tunaona hata hawa pia wana Israeli walikuwa ni ndugu zake Musa. Kwa hiyo aliposimama akamwomba Mungu awarehemu, Mungu alisikia akawarehemu. Kumbe na sisi tutakaposimama tukaomba rehema kwa ajili ya hawa ndugu zetu, Mungu ataisikia, atasikia maombi yetu na atawarehemu ndugu zetu. Amina, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sasa kuingia kwenye maombi. Tutaenda kuomba kwa ajili ya uzao wetu. Kumbuke haya, tutaomba kwa ajili ya uzao wetu, watoto wetu, tutaomba kwa ajili ya ndugu zetu, kaka zetu, dada zetu, wajomba zetu, mashangazi, ndugu zetu kwa ujumla. Tutawaombea rehema kwa Bwana ili Mungu aweze kuwasamehe, Mungu aweze kuwakomboa, kama vile Musa ambavyo aliomba rehema kwa Bwana, Mungu akaisikia ile rehema na akawasamehe yale maovu yao. Amina, watu wa Mungu. Basi twende mbele za Mungu. Mahali hapo ulipo piga magoti, twende mbele za Mungu, twende kuomba rehema kwa Bwana. Utaomba na Mungu atasikia maombi haya. Omba kwa mzigo, omba kwa kumaanisha. Ombea ndugu zako wote, usiache hata mmoja. Na kama babu yako yuko hai naye pia muombee rehema. Kama bibi yako yuko hai naye muombee rehema. Watu wote ambao wako hai katika familia yako waombee rehema. Ambao wako hai katika ukoo wako waombee rehema. Mungu atasikia maombi haya. Ni wakati wa kusimama kwa ajili ya kuwatetea ndugu zetu. Ni wakati wa kusimama na kuomba kwa ajili ya ndugu zetu, kama vile Musa alivyoomba, akaomba rehema na Mungu akamsikia. Na mimi naamini siku ya leo tutakaposimama na kuomba rehema kwa ndugu zetu, Mungu wa mbinguni atatusikia. Basi kila mmoja piga magoti, nenda mbele za Mungu uombe rehema kwa ajili ya ndugu zetu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako Bwana Yesu siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana Yesu uwatakase ndugu zetu, uwasamehe Bwana maovu yao, watakase Bwana kwa damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani Kalvari. Baba, katika jina la Yesu tunaomba Bwana Yesu watakase na kuwakomboa. Takasa maisha yao Bwana, takasa nafsi zao Bwana, takasa Bwana, takasa Bwana kwa damu ya thamani iliyomwagika msalabani. Baba, katika jina la Yesu, kwa maana imeandikwa, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, nami nitawasikia kutoka mbinguni, makao ya milele, nami nitawasamehe na kuwaponya na msiba wao. Baba, katika jina la Yesu ninaomba Bwana ukawasamehe ndugu zetu, watakase Bwana kwa damu yako. Tunawaleta Bwana mikononi mwako, uwaokoe Bwana, uwatakase kwa damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani. Baba, katika jina la Yesu, tazama Bwana, tunakuja mbele zako Bwana, tunaungana na ndugu zetu Bwana kuomba rehema machoni pako Bwana. Tunaungana na ndugu zetu Bwana kuomba rehema machoni pako Bwana. Baba, katika jina la Yesu, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tumekutenda dhambi Bwana, tumekutenda dhambi Bwana. Sisi na ndugu zetu, sisi na watoto wetu tumekutenda dhambi Bwana. Tunaomba Bwana utusamehe, tunaomba Bwana ututakase, tunaomba Bwana utukomboe. Komboa Bwana, komboa Bwana, tutakase Bwana sisi na ndugu zetu, tutakase Bwana sisi na watoto wetu, tutakase Bwana sisi na wazazi wetu, tutakase Bwana sisi na familia zetu, tutakase Bwana, tutakase Bwana. Tunakuja mbele zako Bwana Yesu siku ya leo, tunaomba rehema Bwana, tunaomba Bwana Yesu tutakase, tutakase kwa damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunajinyenyekeza mbele zako Bwana, tunaomba Bwana rehema machoni pako Bwana. Tumekutenda dhambi Bwana, hatustahili kuja mbele zako Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaomba rehema machoni pako Bwana, tunaomba Bwana Yesu tutakase na kutukomboa Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, kwa damu ya mwana kondoo tutakase Bwana sisi na ndugu zetu, tutakase Bwana sisi na watoto wetu Bwana. Tumeenda kinyume na mapenzi yako Bwana. Tazama Bwana Yesu, tumegeukia miungu mingine. Tazama Bwana, tulikusaliti Bwana, tukageukia matambiko Bwana. Tunaomba Bwana utusamehe Bwana, samehe Bwana, tutakase Bwana. Hasira yako Bwana isiwake juu yetu Bwana. Tunaomba Bwana hasira yako Bwana isiwake juu yetu Bwana. Tutakase Bwana kwa damu yako, tutakase Bwana, tutakase Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Bwana, tunakuja mbele zako Bwana. Baba, tunakuja mbele zako Bwana, tumekutenda dhambi Bwana, tunaomba Bwana utusamehe, tunaomba Bwana Yesu tutakase Bwana, tutakase Bwana kwa damu yako, tusafishe Bwana, Tumeenda kinyume na mapenzi yako Bwana. Tunakuja mbele zako Bwana, tunaomba Bwana Yesu utusamehe. Oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, tutakase Bwana kwa damu yako, tusafishe Bwana, takasa ndugu zetu Bwana, takasa wazazi wetu Bwana, warehemu Bwana kwa damu yako, watakase Bwana kwa damu yako. Oh Yesu, Yesu, tunakuja mbele zako Bwana. Oh Yesu, tazama ndugu zetu Bwana wamekutenda dhambi, wazazi wetu Bwana wamekutenda dhambi. Yesu, tunaomba Yesu wasamehe, wasamehe Bwana, wasamehe Bwana, wasamehe Bwana. Oh Yesu, oh Yesu, tunaomba Bwana Yesu, takasa ndugu zetu Bwana, takasa ndugu zetu Bwana, takasa ndugu zetu Bwana. Tunaomba Bwana Yesu watakase, watakase Bwana, watakase Bwana kwa damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani. Damu yako Yesu, damu yako Yesu ikapite ndani ya familia zetu. Damu yako Yesu ikapite ndani ya ukoo wetu Bwana. Damu yako Yesu ikapite ndani ya watoto wetu. Damu yako Yesu ikapite katika ndugu na jamaa zetu Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunaomba rehema machoni pako Bwana. Tunaomba Bwana watakase ndugu zetu, takasa Bwana, takasa Bwana. Tazama Bwana, waligeukia miungu mingine. Tazama Bwana Yesu, waligeukia sanamu. Tazama Bwana Yesu, waligeukia matambiko. Ninaomba Bwana Yesu wasamehe, watakase Bwana, watakase Bwana. Takasa Bwana maisha yao, takasa Bwana nafsi zao, takasa Bwana roho zao, takasa Bwana maisha yao, takasa Bwana, takasa Bwana kwa damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani. Baba, katika jina la Yesu, damu yako Yesu ikawaoshe, damu yako Yesu ikawatakase, damu yako Yesu ikawakomboe, damu yako Yesu ikawarehemu. Damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu. Takasa Bwana, takasa Bwana, takasa Bwana, takasa Bwana. Tazama Bwana, wamekuacha, wamegeukia miungu mingine Bwana, wamegeukia matambiko Bwana, wamegeukia mizimu Bwana. Ninaomba wasamehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana. Yesu, Yesu, ninaomba Bwana Yesu, hasira yako isiwake juu ya ndugu zetu, hasira yako Bwana isiwake juu ya wazazi wetu, hasira yako isiwake Bwana juu yao, juu ya ukoo wetu Bwana, hasira yako Bwana isiwake juu yao. Ninaomba Bwana wasamehe, ninaomba Bwana wasamehe. Wewe ni Mungu muweza wa yote, wewe ni mfalme wa falme. Baba, katika jina la Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu iliyomwagika pale msalabani ikawaoshe na kuwatakasa. Tazama Bwana, walifanya uzinzi. Yesu, ninaomba wasamehe, watakase Bwana, watakase Bwana, takasa mioyo yao Bwana, takasa maisha yao Bwana, takasa roho zao Bwana. Walikuacha Bwana akageukia miungu mwingine, walikuacha Bwana wakafanya ukahaba, walikuacha Bwana wakafanya uzinzi. Naomba Yesu wasamehe, watakase Bwana kwa damu yako, watakase Bwana kwa damu yako, kwa maana imeandikwa, bali tukienenda nuruni kama yeye Kristo alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu Kristo mwanaye mpendwa yatusafisha dhambi zetu zote. Baba, katika jina la Yesu ninaomba Bwana damu yako ikawaoshe na kuwatakasa, damu yako ikawaoshe na kuwatakasa, damu yako ikawaoshe na kuwatakasa. Baba, katika jina la Yesu, watakase Bwana, watakase Bwana, watakase Bwana, takasa Bwana, takasa Bwana, takasa Bwana, takasa Bwana. Oh Yesu, Yesu, tunakuja mbele zako Bwana, tunaomba Bwana Yesu watakase na kuwakomboa. Tazama Bwana Yesu alijichanganya, wakageukia ulevi, wakageukia uzinzi. Yesu, wengine wamegeukia ujambazi, wengine wamegeukia wizi, wengine wamegeukia uongo. Naomba uwasamehe Bwana, wasamehe Bwana Yesu. Takasa Bwana, takasa Bwana, takasa Bwana, takasa Bwana, takasa maisha yao Bwana. Takasa maisha yao Bwana, takasa maisha yao Bwana, takasa Bwana, takasa Bwana, kwa damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani. Damu yako Yesu ikawaoshe, damu yako Yesu ikawatakase, damu yako Yesu ikawakomboe, damu yako Yesu ikawaweke huru. Baba, katika jina la Yesu tunaomba rehema Bwana, takasa Bwana, takasa Bwana. Tumekutenda dhambi Bwana, sisi na ndugu zetu, tumekutenda dhambi Bwana, sisi na watoto wetu, tumekutenda dhambi Bwana, sisi na wazazi wetu, tumekutenda dhambi Bwana, sisi na wazazi wetu, tumekutenda dhambi Bwana. Yesu Kristo mfalme, tusafishe Bwana, tusafishe Bwana. Takasa Bwana, takasa Bwana, kwa maana imeandikwa, tukisema ya kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe na wala kweli haimo ndani yetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu zote na kutusafisha na udhalimu wetu wote. Baba, katika jina la Yesu tunaomba Bwana uwatakase, watakase Bwana, watakase Bwana kwa damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani. Damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu ikapite kwa ndugu zetu, damu yako Yesu ikapite, damu yako Yesu ikatakase na kukomboa, damu yako Yesu ikawarehemu ndugu zetu. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Bwana kwenye ulimwengu wa roho tukiwa na ndugu zetu. Tunakuja mbele zako Bwana kwenye ulimwengu wa roho tukiwa na watoto wetu. Tunakuja mbele zako Bwana kwenye ulimwengu wa roho tukiwa na wazazi wetu Bwana, kwa maana imeandikwa, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, kwa maana imeandikwa, kama tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi, lakini kama tukikataa na kuasi tutaangamizwa kwa upanga. Baba, katika jina la Yesu ninaomba Bwana usiwaangamize, usiwaangamize Bwana, usiwaangamize Bwana kwa upanga. Wasamehe Bwana, wasamehe, watakase Bwana, watakase Bwana, safisha maisha yao Bwana, takasa roho zao Bwana, takasa nafsi zao Bwana, watakase Bwana kwa damu yako, watakase Bwana kwa damu yako, damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani Kalvari, ikawatakase na kuwakomboa. Damu yako Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani ikawatakase na kuwasafisha. Watakase Bwana, watakase Bwana kwa damu ya mwana kondoo iliyomwagika msalabani. Takasa maisha yao Yesu, takasa nafsi zao Yesu, watakase Bwana, watakase Bwana.
Watakase Bwana kwa damu yako, wasamehe Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Bwana, tunawaleta ndugu zetu Bwana katika mahala patakatifu pako Bwana, tunaomba uwasamehe Bwana, watakase Bwana kwa damu yako. Takasa Bwana maisha yao, takasa Bwana akili zao, takasa Bwana ufahamu wao, takasa Bwana mioyo yao, takasa Bwana nafsi zao, takasa Bwana, takasa Bwana kwa damu ya Kalvari iliyomwagika msalabani. Damu yako Yesu ikawaokoe. Damu yako Yesu ikawatakase, damu yako Yesu ikawaoshe. Baba, katika jina la Yesu tunaomba Bwana ukawatakase. Takasa Bwana, takasa Bwana, takasa Bwana, takasa Bwana, kwa maana imeandikwa, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Bwana, tuko na ndugu zetu kwenye ulimwengu wa roho, tunawaleta mbele zako Bwana, wasamehe. Tazama Bwana, wamebeba mizigo ya dhambi, wamebeba mizigo ya ulevi, wamebeba mizigo ya uzinzi, wasamehe Bwana. Oh Yesu, tazama wamebeba mizigo ya kuabudu sanamu, wamebeba mizigo ya kuabudu sanamu, wamebeba mizigo ya matambiko. Yesu, wasamehe Bwana na kuwatakasa. Uliahidi Bwana katika neno lako ya kwamba wakija mbele zako Bwana utawasamehe. Wakijinyenyekeza na kuomba utawasikia kutoka mbinguni makao ya milele. Utawasamehe na kuwaponya na msiba wao, utawasamehe na kuwaponya na msiba wao. Baba, katika jina la Yesu tunaomba Bwana ukawasamehe, wasamehe Bwana na kuwaponya, wasamehe Bwana kwa damu yako, wasamehe Bwana kwa damu yako, damu yako Yesu, damu yako Yesu, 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 damu yako ikawatakase, damu yako ikawaoshe, damu yako Yesu ikawakomboe. Komboa maisha yao Yesu, komboa nafsi zao Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Bwana, tunaomba rehema Bwana, tunaomba Bwana toba na msamaha wa dhambi Baba, katika jina la Yesu. Naomba Bwana watakase, takasa Bwana, takasa Bwana, takasa Bwana wajomba wetu, takasa Bwana mashangazi zetu, takasa Bwana ndugu zetu, takasa Bwana, takasa Bwana, takasa Bwana kaka zetu, takasa Bwana wazazi wetu, takasa Bwana watu wote wa ukoo wanaotuhusu, watakase Bwana kwa damu yako, watakase Bwana kwa damu yako Baba, katika jina la Yesu, kwa maana imeandikwa, naye alituokoa akatutoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambao ndani yake kuna msamaha wa dhambi, ndani yake kuna ukombozi. Baba, katika jina la Yesu, ndani yako Bwana kuna msamaha wa dhambi, ndani yako Bwana kuna ukombozi, ndani yako Bwana kuna utakaso, ndani yako Bwana kuna msamaha wa dhambi, ndani yako Bwana kuna rehema, ndani yako Bwana kuna rehema. Warehemu Bwana, warehemu Bwana, warehemu Bwana, warehemu Bwana. Baba, katika jina la Yesu, kwa maana imeandikwa, yeyote atakayekuja kwangu sitamtupa nje kamwe, bali nitamfufua siku ya mwisho, nami nitampatia uzima wa milele. Baba, katika jina la Yesu, ulisema katika neno lako ya kwamba yeyote atakayekuja kwako hautamtupa nje kamwe, bali utamfufua siku ya mwisho. Baba, katika jina la Yesu, tunaomba Bwana warehemu ndugu zetu, wasamehe Bwana, wasamehe Bwana, watakase Bwana kwa damu yako. Tunaomba Bwana watakase na kuwasafisha, watakase Bwana, watakase Bwana, wasipotee Baba, katika jina la Yesu, kwa maana imeandikwa, nimekukimbilia wewe Bwana ili nisiaibike milele. Tunakukimbilia Bwana siku ya leo, tunakukimbilia Bwana siku ya leo. Tunawaleta ndugu zetu Bwana, uwalinde Bwana na kuwaokoa, uwatakase Bwana na kuwasafisha. Safisha Bwana maisha yao, safisha Bwana maisha yao.
Takasa Bwana, takasa Bwana, watakase Bwana kwa damu yako, watakase Bwana kwa damu yako, kwa damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani. Waoshe Bwana na kuwatakasa. Damu yako Yesu Kristo iliyomwagika msalabani ikawatakase na kuwakomboa, ikawatakase na kuwaweka huru. Damu ya Kalvari iliyomwagika msalabani ikanene mema kwenye maisha yao. Damu ya Kalvari iliyomwagika msalabani ikanene mema kwenye maisha yao. Takasa Bwana, takasa Bwana, takasa Bwana, takasa Bwana. Wasafishe Bwana kwa damu yako, wasafishe Bwana kwa damu yako. Wanahitaji neema yako Yesu, neema ya msamaha wa dhambi, neema ya ukombozi, neema ya utakaso, neema ya utakaso. Wanahitaji neema yako Yesu, wanahitaji neema yako Yesu. Ninaomba Bwana Yesu ukawasamehe, watakase Bwana, watakase Bwana, wasafishe kwa damu yako. Safisha maisha yao Bwana, safisha nafsi zao Bwana, takasa mioyo yao Bwana. Baba, katika jina la Yesu, kwa maana imeandikwa, kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za adui shetani. Yesu Kristo Baba, katika jina la Yesu, kwa maana imeandikwa, mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kila kilichopotea. Baba, katika jina la Yesu, tazama Bwana, ndugu zetu wamepotea Bwana, tunaomba Bwana uwakumbuke, waokoe Bwana, waokoe Bwana, wasije tena wakapotea Bwana katika upotevu. Baba, katika jina la Yesu, tazama Bwana wameshikiliwa na nguvu za giza, tazama Bwana wameshikiliwa na nguvu za uzinzi, tazama Bwana wameshikiliwa na nguvu za matambiko. Tunaomba Bwana uwasamehe, uwasamehe Bwana. Wengine wamechonga sanamu wanazitambikia katika vyumba vyao, wengine wamechonga sanamu wanazitolea kafara, wengine wanatambika chini ya miti Bwana, wengine wanaenda kutambika mitoni, wengine wanatambika baharini. Tunaomba Bwana wasamehe Bwana, watakase Bwana, wasafishe Bwana maovu yao, wasafishe Bwana maovu yao. Tazama Bwana, wengine wanavunja nyumba za watu, wengine ni majambazi Bwana, tunaomba uwasamehe, warehemu Bwana, warehemu Bwana. Wengine wanashinda bivirabuni Bwana, tunaomba uwatakase na kuwarehemu, wakomboe Bwana, wakomboe Bwana kwa damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani. Damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu ikawatakase na kuwakomboa. Watakase Bwana na kuwakomboa, watakase Bwana na kuwakomboa. Takasa maisha yao Bwana, takasa fahamu zao Bwana, takasa matendo yao Bwana, takasa matendo yao Bwana. Tazama Bwana, amefanyika kuwa wafu kwa namna ya kiroho kwa sababu ya dhambi walizozifanya Bwana, kwa maana imeandikwa, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi na makosa yanu, kwa sababu ya dhambi na makosa yenu ambayo mliziendea dhambi hizo kwa kuifuata kawaida ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Baba, katika jina la Yesu, tazama Bwana amemfuata mfalme, wamemfuata mfalme wa uwezo wa anga, wakakuacha wewe Bwana, wakaanza kumtambikia, wakaanza kumtambikia yule malkia wa mbinguni, wakaanza kumtambikia yule mfalme wa uwezo wa anga. Baba, katika jina la Yesu, wasamehe Bwana, wasamehe Bwana. Tazama wengine wanamfukizia uvumba, tazama wengine Bwana wameinajisi, wamejinajisi Bwana nafsi zao. Naomba Bwana wasamehe na kuwatakasa Bwana, watakase Bwana, watakase Bwana. Wengine wamezini na malkia wa pwani, ninaomba Bwana wasamehe na kuwatakasa, ninaomba Bwana wasamehe na kuwatakasa Baba, katika jina la Yesu. Wengine wametembea katika ramli, wengine wametembea katika uchawi, wengine wametembea katika uzinzi. Yesu wasamehe Bwana. Damu pale msalabani Baba, kumbuka Bwana ulipoimwaga damu yako pale msalabani, ulimwaga damu yako Yesu ili sisi tuokolewe, ulimwaga msalabani ili sisi Bwana tusamehewe na kutakaswa. Tunawaleta ndugu zetu Bwana, wasamehe Bwana na kuwatakasa, wasamehe Bwana kuwatakasa. Takasa Bwana maisha yao, takasa Bwana maisha yao, takasa Bwana matendo yao, takasa Bwana, takasa Bwana, waokoe Bwana, waokoe Bwana. Wameenenda kinyume na mapenzi yako Bwana.
Tunaomba Bwana Yesu ukawatakase, usizikumbuke dhambi zao Bwana, warehemu Bwana, wasafishe Bwana, kwa maana wewe ni Mungu mwenye rehema, wewe ni Mungu mwingi wa rehema, wewe ni Mungu mwingi wa rehema. Wasamehe Bwana na kuwatakasa, wasamehe Bwana na kuwatakasa. Takasa maisha yao Bwana, takasa akili zao Bwana, takasa watoto wetu Bwana, takasa ndugu zetu Bwana, takasa wazazi wetu Bwana, takasa babu zetu Bwana, takasa ndugu zetu Bwana, takasa bibi zetu Bwana, takasa Bwana, takasa Bwana, wakomboe Bwana kwa damu yako. Tazama Bwana wako hai, wanahitaji neema yako ya ukombozi Baba, katika jina la Yesu. Wale ndugu zetu walioko hai Bwana, tunaomba Bwana uwakumbuke, kwa maana Bwana neema bado iko juu yao, neema Yesu iko juu yao. Wale Bwana walioko hai wakomboe Bwana na kuwakumbuka, wakomboe Bwana na kuwakumbuka. Kumbuka maisha yao Bwana, kumbuka nafsi zao Bwana. Takasa Bwana, takasa Bwana, takasa Bwana, takasa Bwana, takasa Bwana, takasa Bwana. Takasa Bwana, takasa Bwana. Wengine Bwana wameenda kwa manabii wa uongo, tunaomba Bwana ukawasamehe na kuwatakasa. Wakomboe Bwana, kuwatoa katika kongwa la manabii wa uongo. Wakomboe Bwana, wakomboe Bwana. Wengine wametumikia miungu ya kigeni, wengine wamechonga miungu wakiweka mpaka makanisani. Tunaomba Bwana ukawasamehe na kuwatakasa. Wasafishe Bwana kwa damu yako, wasafishe Bwana kwa damu yako, watakase Bwana kwa damu yako, damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani. Oh Yesu, Yesu, damu yako Yesu ikawaoshe. Wengine wamependa ulimwengu wa sasa, wamekuacha wewe Bwana na kugeukia ulimwengu wa sasa, kwa maana imeandikwa tusiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia, kwa maana mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Kwa maana kile kilichopo duniani, yani tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita, dunia inapita, dunia inapita, pamoja na tamaa zake zinapita, bali yeye afanye mapenzi ya Mungu atadumu hata milele, atadumu hata milele. Baba, katika jina la Yesu, tazama wameipenda dunia, wengine wametumikia mali, wengine wametumikia matunguli, wengine wametumikia ilizi na uchawi. Wakomboe Bwana, wakomboe Bwana. Wengine wameupenda ulimwengu wa sasa kwa kuvaa mavazi ya aibu. Wasamee Bwana na kuwatakasa, wasamee Bwana na kuwatakasa. Yesu Kristo Mfalme, samee Bwana, takasa nafsi zao Bwana, takasa nafsi zao Bwana. Baba, katika jina la Yesu ninaomba Bwana ukawasamehe. Baba, katika jina la Yesu ninaomba Bwana rehema zako ziwe juu yao Bwana, neema yako iwe juu yao Bwana. Wengine wamegeukia mambo ya kisasa, wengine wamegeukia mapambo ya kidunia, wameiharibu hekalu ambao ni mwili wao, wameliharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu, wengine wameliharibu hekalu la Roho Mtakatifu kwa kuvaa mapambo ya kidunia. Ninaomba Yesu wasamehe, ninaomba Yesu watakase na kuwakomboa. Wengine wamevaa mapambo ya Yezebeli, Yesu wasamehe, Yesu wasamehe Baba, katika jina la Yesu. Tazama Bwana amevaa mapambo ya Yezebeli, ninaomba Bwana ukawasamehe na kuwatakasa. Takasa maisha yao, takasa nafsi zao, takasa miili yao Bwana, takasa miili yao Bwana. Wameinajisi miili yao Bwana kwa kuvaa mapambo ya kidunia, wamenajisi miili yao Bwana kwa kuvaa wig na marasta, wamenajisi miili yao Bwana kwa kuvaa herena, kuweka rangi za midomoni, wamenajisi maisha yao, wamenajisi miili yao. Ninaomba Yesu wasamehe, watoe katika kongwa hilo Yesu, watoe katika kongwa hilo Yesu, watoe katika kongwa hilo Yesu. Baba, katika jina la Yesu, waokoe Bwana, waokoe Bwana, waokoe Bwana. Wameipenda dunia Bwana, wamekuacha wewe Bwana, wakaipenda dunia hii ya sasa, wamegeukia dunia ya sasa. Ninaomba wasamehe Bwana kuwatakasa, wasamehe Bwana kuwatakasa.
Wasamehe Bwana na kuwatakasa, wasamehe Bwana na kuwatakasa. Yesu, Yesu, takasa maisha yao Bwana, takasa maisha yao Bwana, takasa fahamu zao Bwana. Wanahitaji neema yako Yesu, wanahitaji neema yako Yesu. Wakomboe na kuwatakasa, wakomboe na kuwatakasa, wakomboe na kuwatakasa. Takasa Bwana, takasa Bwana. Tunatubu kwa ajili yao Bwana, tunatubu kwa ajili yao Bwana. Tunaomba Bwana utusamehe, tunaomba Bwana utusamehe sisi na ndugu zetu Bwana, tumekutenda dhambi Bwana. Tunaomba Bwana ututakase. Takasa Bwana, takasa Bwana. Takasa Bwana, takasa Bwana, kwa damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani, kwa damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani. Baba, katika jina la Yesu ninaomba Bwana damu yako ya thamani ikawaoshe na kuwatakasa, damu yako ya thamani ikawaoshe na kuwatakasa. Yesu Kristo Mfalme, watakase Bwana, watakase Bwana. Wengine wanaongea maneno ya mizaha, ninaomba Bwana ukawatakase. Wengine Bwana wanasherehekea sikukuu za kipagani, ninaomba ukawasamehe na kuwatakasa. Yesu, wamekuacha, wamekuacha Bwana, wamekuacha Bwana, wamekuacha Bwana. Ninaomba ukawasamehe Bwana, ninaomba ukawasamehe Bwana. Wanasherehekea Bwana sikukuu za kipagani, ninaomba ukawasamehe Bwana na kuwatakasa. Takasa maisha yao Bwana, takasa maisha yao Bwana. Wengine wanafanya ibada ya sanamu, watakase Bwana na kuwakomboa, watakase Bwana na kuwakomboa. Komboa maisha yao, komboa maisha yao, komboa maisha yao. Wengine wanaishi maisha ya aibu, wasamehe Bwana. Wengine wamefanyika kuwa uchi kiroho, ninaomba Bwana ukawasamehe. Ninaomba Bwana ukawasamehe, watakase Bwana, watakase Bwana. Rehema zako Bwana zikawe juu yao, rehema zako Bwana zikawe juu yao. Takasa maisha yao Bwana, takasa nafsi zao Bwana, takasa fahamu zao Bwana. Komboa Bwana, komboa Bwana, wakomboe Bwana kwa damu yako, damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani ikawaoshe na kuwatakasa. Damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani ikakomboe maisha yao, ikakomboe nafsi zao, ikakomboe, ikakomboe. Yesu Kristo Mfalme, Yesu Kristo Mfalme. Tazama Bwana, wamekuacha, wamegeukia miungu mingine. Wengine Bwana wanashabikia mipira, ninaomba ukawasamehe Bwana, wamegeukia miungu mingine, wanaifukizia uvumba na udi na ubani. Ninaomba Bwana ukawasamehe, watakase kwa damu yako Yesu, watakase kwa damu yako Yesu, watakase Bwana kwa damu yako. Takasa Bwana, takasa Bwana. Takasa Bwana, takasa Bwana, kama vile Musa alivyowaombea rehema wana wa Israeli, ukawasikia kutoka mbinguni makao ya milele. Ninaomba Bwana ukawasamehe. Ninaomba Bwana ukawasamehe Bwana Baba, katika jina la Yesu. Baba, kwa damu ya mwana kondoo, ninaomba Bwana Yesu ukawatakase na kuwakomboa, warehemu Bwana na kuwasafisha, wasafishe kwa damu yako. Takasa maisha yao Bwana, takasa nafsi zao Bwana, takasa akili zao Bwana, watakase kwa damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani, damu yako Yesu, damu yako Yesu. Takasa Bwana, takasa Bwana, takasa Bwana, takasa Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunaomba rehema Bwana kwa ajili ya ndugu zetu, tunaomba rehema Bwana kwa ajili ya ndugu zetu. Wakumbuke Bwana, wakumbuke Bwana, wakumbuke Bwana, wakumbuke Bwana. Kumbuka maisha yao Bwana, kumbuka maisha yao Bwana, kumbuka maisha yao Bwana. Watakase Bwana kwa damu yako, watakase Bwana kwa damu yako. Damu yako ya thamani ikawaoshe, damu yako ya thamani ikawatakase. Komboa maisha yao Bwana, komboa nafsi zao Bwana. Wengine Bwana wametoa kafara za watu, wengine wametoa kafara za watu Bwana, ninaomba ukawasamehe na kuwatakasa. Wengine wamefukizia ubani na udi, ninaomba ukawasamehe na kuwatakasa. Wengine Bwana wamefanya maovu, wamefanya uzinzi, wengine wamezini na wanyama, ninaomba Yesu ukawasamehe. Wasamehe Bwana kwa damu yako, watakase Bwana kwa damu yako. Wengine wamefanya uzinzi na ndugu zao, wengine wamefanya uzinzi na dada zao, wengine wamefanya uzinzi na ndugu zao, wasamehe Bwana.
Bwana na kuwatakasa. Wengine wamefanya uzinzi na watoto wao. Baba, katika jina la Yesu ninaomba Bwana Yesu, hasira yako Bwana isiwake juu yao. Ninaomba Bwana ukawasamehe na kuwatakasa. Watakase Bwana kwa damu yako, watakase Bwana kwa damu yako. Takasa Bwana maisha yao, takasa Bwana, takasa Bwana, takasa Bwana, takasa Bwana kwa damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani. Watakase kwa damu yako Yesu. Takasa Bwana fahamu zao, takasa Bwana akili zao, watakase Bwana, watakase Bwana, takasa Bwana. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa maana umewasamehe, kwa maana umewatakasa. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze sasa kukaa kwenye viti. Nimkaribishe sasa mchungaji aweze kuendelea na kipindi, aweze kumalizia kipindi. Karibu mchungaji.
Amina. Basi amina. Basi kwa wakati huu, hebu tu wakati tunamalizia, tusimame tuimbe nyimbo hii. Tusimame tuimbe nyimbo hii wakati tunamalizia, tumebakiza dakika chache. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini mwako, wimbo huu ukawe manukato. Taimba nyimbo hiyo, taimba nyimbo hiyo. Amina. Taimba nyimbo hiyo kwa ajili ya kumpa Bwana utukufu. Asante Bwana. Zifike wimbo weka wimbo kinywani mwangu, Bwana niimbe sifa zako, umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu.
Wewe uketiye juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
Juu wewe
Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
uketie ifike wimbo ukawe Basi inua mikono yako na uitikie, sema: Bwana Yesu, tunakushukuru kwa wakati huu,
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa wakati huu, kwa kutupa nafasi
kwa kutupa nafasi ya kuendea maombi haya.
ya kuendea maombi haya.
Bwana Yesu, tunakushukuru
Bwana Yesu, tunakushukuru
hata maombi ya toba
hata maombi ya toba
ambayo tumekwenda kuombea uzao wetu na ukoo wetu.
Ambayo tumekwenda kuombea uzao wetu na ukoo wetu.
Tunaamini ya kuwa Bwana umesikia maombi yetu
Tunaamini ya kuwa Bwana umesikia maombi yetu
na umejibu maombi yetu,
na umejibu maombi yetu,
kwa maana ni sawasawa na maandiko matakatifu.
kwa maana sawasawa na maandiko matakatifu
Umesema yeye atakayekuendea kwa moyo wa kulia
umesema yeye atakayekuendea kwa moyo wa kulia na kwa moyo wa uaminifu
na kwa moyo wa uaminifu utasikia maombi yake.
utasikia maombi yake.
Tunaamini ya kuwa Bwana umesikia sasa.
Tunaamini ya kuwa Bwana umesikia sasa.
Tunaamini ya kuwa Bwana wale ambao bado hawajapata neema ya wokovu,
Tunaamini ya kuwa Bwana wale ambao bado hawajapata neema ya wokovu,
kupitia neema ya maombi haya,
kupitia neema ya maombi haya
Bwana utawasamehe, umewasamehe
Bwana umewasamehe na kuwaokoa.
na kuwaokoa. Baba, ninakushukuru
Baba, ninakushukuru nikisema asante
nikisema asante katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Amen.
Hebu tumpe Bwana makofi na shangwe. Mpe Bwana Yesu makofi tena. Amina. Basi nikushukuru wewe ambaye umepata nafasi ya kuja katika maombi. Mungu akubariki sana. Amina. Lakini nikushukuru wewe ambaye unaendelea kuwa mwaminifu, endelea kufunga, wala hafi mtu hapa. Amina. Alinitumia ujumbe jana akaniambia amewaambia ndugu zake kuwa ana mfungo wa kula matunda, uji na maji. Akasema, bwana utakufa. Nikamwambia maombi usitegemee kuna mtu atakuja kukwambia mazuri wakati uko vitani. Unapokuwa vitani jua kabisa ni mapambano, na mtu anaweza kuinua jambo lolote la kukuzuru. Kwa hiyo lazima ujue kabisa uko katika vita. Hakuna mtu atakayekugusa kichwa atakwambia pole.